Lakini jambo la pili kwa kina mama, yaani wamama wengi wamekuwa ni wakiteswa na madeni kwa sababu gani? Wamama tunapenda kutumia madeni kwenye kuspendi. Badala yani unakuta tuseme mtu anakopa tuseme hata hiyo milioni 1. Katika hiyo milioni 1 hatumii hiyo milioni 1 kuzalisha, hapana. Unakuta anatumia milioni 1 kuhakikisha anashona hivyo vitenge apendeze, anavaa apendeze. Ni jambo ambalo sasa unakuta la kuacha na madeni maana.
And she also speaks the second trouble is that most rely on women, that they take loans and take debts, and instead of using them in production, they consume it as expenses, going buying clothes and other things. So it stimulates debts and loans.
Kwa hiyo basi sasa yani ni kama piece of advice kwamba ni badala ya kuchukua pesa na kuspendi kwenye kuvaa, hebu hakikisha ile pesa unaizalisha ikuletee faida ambayo ndio utakaoivalia. Amina.
So she suggests that on taking loan, use it for production, that it produces an interest or a profit that you can use that profit for buying things that you need to buy, rather than using the loan that you have taken it.
Amina, huo ndio mchango wangu.
And she said that is her contribution.